Sasa jamani, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alitoa maamuzi ya serikali kwamba serikali ihamie rasmi Dodoma baada ya uamuzi huo kuwa umesitishwa au umekuwa haujatekelezwa kwa takriban miaka 45. Na kwa hiyo watumishi wa serikali na serikali ilishahamia Dodoma, makamu wa rais alishahamia, waziri mkuu alishahamia, sehemu kubwa ya watumishi wote wa serikali tuko Dodoma. Lakini tuko Dodoma kwenye majengo ya kuazima, ya kukodi, na moja ya mipango ya kuhamisha makao makuu ya serikali Dodoma ni kujenga mji wa serikali ambapo ofisi zote za umma zitakuwepo. Na kwa hiyo tuko kwenye hatua hiyo sasa. Na hapa ambapo tupo leo ndipo ambapo tumepangiwa iwe ofisi ya makamu wa rais, kwa maana ya ofisi ya makamu wa rais, lakini pia ofisi binafsi ya makamu wa rais, kwa maana jengo la watumishi wote wa makamu wa rais na jengo la makamu wa rais mwenyewe. Na eneo hili limeshapimwa, tumekabidhiwa rasmi na serikali, na sisi ofisi ya makamu wa rais tupo hapa leo. Baada ya kulisafisha, tunaweka mipango sasa ya kuanza ujenzi. Kuna ujenzi wa hatua mbili. Kwanza ni jengo dogo la muda ambalo litaisha haraka na tutahamia haraka. Alafu baadaye jengo kubwa la muda mrefu ambalo tutalijenga taratibu kwa kadri fedha tutakapopanga kwenye bajeti yetu. Ili jengo la muda la haraka, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha na amepatia fedha kwenye kila wizara, sio sisi tu, za kuweza kuanza kufanya hiyo kazi. Kwa kazi ambayo mmeiona hapa imefanyika kwa fedha hizo, na tayari sisi ofisi ya makamu wa rais tuko kwenye mchakato wa kupata mjenzi. Bado tunajadiliana kabla ya kusaini mkataba. Taasisi mbalimbali za serikali zinazohusika na majengo na ujenzi na zenyewe zinahusika katika ujenzi wa mji wa serikali, ikiwemo wakala wa majengo wa serikali na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwemo SUMA, JKT na magereza na wengine. Kwa hiyo hili jambo linafanyika kwa uratibu mahiri kabisa wa ofisi ya waziri mkuu, na juzi tulikuwa na kikao kama mlivyofahamu cha mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na manaibu wakatibu wakuu wote, kupanga mipango ya kukamilisha hili jambo kwa haraka sana. Kwa sisi ofisi ya makamu wa rais tu kama ofisi ya pili kwa ukubwa kisiasa kwenye serikali, lazima tuonyeshe mfano wa kutimiza hii dhamira haraka na kuhamia haraka. Sasa katika kufanya hivyo, kama mnavyofahamu, sisi ni ofisi inayoshughulika na masuala ya mazingira. Kwa hiyo upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira katika mji wa serikali ni jambo ambalo sisi tumelipendekeza kwa wenzetu na tutaonyesha mfano katika eneo letu hili kwa kupanda miti ya kutosha, na kila mtumishi wa ofisi ya makamu wa rais atapewa miti yake ya kuitunza, ili eneo hili lilio linaongoza kwa mandhari nzuri na mazingira mazuri. Lakini kutakuwa na mpango wa utunzaji na hifadhi ya mazingira katika mji mzima wa serikali, jambo ambalo tutashirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba linafanyika. Lakini pia sisi ofisi ya makamu wa rais tunasimamia masuala ya muungano, na makao makuu ni makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ushiriki wa Zanzibar upo na utakuwepo. Kwa maana hiyo katika eneo hili la mji wa serikali kutakuwa na eneo mahususi kabisa la serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na yenyewe ni ekari 10, na tutawakabidhi rasmi tutakapoenda Zanzibar mapema, na hati kabisa na kuja kuwaonyesha, ili SMZ na yenyewe na ofisi ya uratibu wa masuala ya SMZ hapa katika makao makuu ya nchi. Kwa hilo pia litafanyika.